Leo tunasema tunasherehekea sikukuu ya wazee ulimwenguni, na baadhi ya changamoto ambapo wazee wanakumbana nazo, wazee ni wagonjwa. Kuna wazee wengi ambao wako majumbani kwetu wanaumwa, na wengine wamewasomesha watoto wao kwa dhiki, wapo mitaani wanafanya kazi nzuri, wengine wamekuja hapa na magari mazuri, lakini hajui baba yake kama amekula jana ama mama yake ama anaumwa haumwi, hajali. Lakini huyo mzee ndio amesota, ndio alishughulika kukusomesha. Wazee wanatelekezwa, wengine hata chakula hawapati, hawapati huduma, wanaishi katika mazingira magumu.
Katika dunia yenye tunaishi kwa sasa, tumeishi kwa dunia ambayo inaona kwamba mtu ambaye hana nguvu ya kufanya kazi, ni udhaifu wa kimwili, huyo mtu hafai. Katika mataifa mengine wazee wanauawa kwa sababu wanaona huyu mzee wakati wake ni kufanya nini? Ni kula tu, anaendelea matibabu. Unajua mkifika umri fulani ni matibabu kila wakati hospitalini, kila wakati hili, mi mgonjwa, lakini hawewe kwa umri wako hauzalishi. Sasa kwa mataifa mengine wanaua wazee, na hiyo inakuwa ni ya huzuni kwamba hatuwadhamini watu ambao wametuzaa, wametulea, wameturidhisha mambo mazuri. Dunia inaanza kuona kwamba watu hawafai. Ndio naona siku hizi unapata nyumba za wazee. Hata Afrika kwetu hapa Tanzania nashangaa kwamba tuna nyumba za wazee. Ilikuwaje mila na desturi zetu kwamba watoto wanawalea wazee wao? Ilikuwaje siku hizi hatuna hiyo mila, zinaisha. Mzee akiwa akistaafu, watoto hawataki kumlea, wanampeleka nini? Nyumba ya wazee. Akae pale kila siku, anaamka asubuhi, anasubiri apewe chakula, amalize, alale. Wajukuu hamna. Sijui tunaenda wapi, lakini ndio hiyo dunia tunaishi. Kwa hivyo Papa ameona kwamba tuwaenzi wazee wetu. Kwa sababu gani? Nyinyi vijana wenye mko, kwa sababu gani? Wanaambia vijana kwamba kuna sheria moja peke yake katika amri 10 za Mungu ambayo ina baraka, na hiyo ni sheria, ni amri ambayo inasema waheshimu baba na mama yako ili miaka mingi na heri duniani. Ni hiyo moja tu, ingine zote hata ya Mungu mwenyewe haina ahadi ya nini? Ya maisha na baraka ya Mungu yenyewe. Lakini hiyo ya wazazi wetu ambao ni wazee wetu ambao tunastahili kuwatunza, tunasahau hiyo. Na ndiposa unaona siku wengine tunakufa mapema, sababu hatuna baraka. Tumeacha wazee wetu vijijini, basi baraka ziko wapi? Tutakufa tu mapema kwa sababu hatujapata hiyo baraka ya kuishi miaka mingi na heri duniani. Lazima sisi kama vijana wenye tuka hapa tuwaenzi wazee wetu, tuwatunze, kwa sababu kuna mambo ambayo watakwambia, wataona, wao wanasema Kiafrika kuna methali, sijui ni methali ama nini kutoka sijui Afrika, Nigeria, wanasema, najaribu kutafsiri, wanasema anachokiona mzee kama ameketi, wewe kijana hata ukipanda juu ya mti hautawahi kiona, kwa sababu huyu mzee ameona mengi. Wanasema kinywa cha mzee hata kikinuka kina nini? Hekima fulani, maneno yake ni ya muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa hivyo tuwaenzi wazee wetu, kwa sababu wameona mengi, wanaona mbali kutuliko sisi. Hao ni kama ngamia na inaitwa no, sio ngamia, twiga. Wana nini ya kuona mbali sana, shingo ni refu, wanaona mbali sana.
Kila mara tukikaa karibu nao watatuelekeza vizuri, lakini tukikosa wazee na tukikosa vijana, vijana sisi tunakimbia hapa na pale na pu, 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 pu. Lakini wazee wana we nenda polepole hapa kijana, hapa utaanguka. So wanajaribu kutusaidia. Kwa hivyo tuwaenzi wazee, na nimefurahia sana mmekuja. Jinsi nilisema kwa misa ya mimi nilikuwa kwa misa ya pili, nilisema na huyu mzee tulikuwa naye jana kwamba hii kanisa mimi nimekuja hapa nikaipata imejengwa. Huku jinsi mambo yameendelea huku, sisi wengine vijana tumeyapata yamefanyika. Hawa wazee hao mnaoona, hao ndio walikuwa wanakimbia hapa na pale kufikisha hii kanisa mahali iko. Sisi hatujui. Juzi nilikuwa natembea hapo na wakaniambia kulikuwa na kanisa kilikuwa kadogo upande huo karibu na choo. Huko ndio kulikuwa kanisa, lakini saa hizi imewekwa hapo, ni nzuri, inapendeza, tunakaa vizuri, tunafurahia. Lazima kuna mtu alitoa jasho ndio ikafika mahali iko. Kwa hivyo kuwaenzi wazee wetu ni lazima tuwape huduma. Na mimi kama padri, cha kwanza kabisa kuwashughulikia wazee wetu ni kuhakikisha wanapokea sakramenti takatifu. Wenye hawawezi kuja kanisani, tutafute mbinu ya kuwafikia siku, hasa sana siku ya Jumapili.
Kuitwa mzee ni baraka ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna swali: ni mzee wa umri na wa busara za namna gani? Na yule mzee anayeitwa mzee anatambua wajibu wake kama mzee ambaye ana uwezo wa kukemea yale ambaye anaona ni mabaya, ana uwezo au anaelewa. Hili jambo ni mzuri, ni jema sana na ni muhimu sana. Mzee yoyote tunayemwita mzee lazima awe na busara kwa namna moja au nyingine, aweze kuonya pale panapotakiwa kuonya, aweze kukaripia pale panapotakiwa kukaripia, akemee sehemu ambayo anatakiwa kukemea. Huyu ndio anaitwa mzee. Hii ndio busara, wala sio karama. Ni umri wake unaruhusu. Kwa sababu gani? Umepitia mambo mengi.
Maana kuna binadamu na watu tunaambiwa, si ndio? Binadamu ni yule anayejua mwenzake ana mahitaji gani, ana shida gani, nifanyeje ili na yeye kama mimi ninacho aweze kuishi kama mimi katika maisha ya kawaida. Mimi nisimuone yule ana njaa nikamwacha, si ndio? Sasa mimi ninasaza natupa jalalani, alafu mwenzangu hajala na mimi naenda kutupa jalalani. Huo sio ubinadamu tunaambiwa, ni unyama fulani, kwa sababu wewe ulicho nacho kesho pia unaweza ukakosa. Mungu akikunyima na wewe unaweza ukateseka kuliko yule.
Usisahau kusubscribe channel yetu.